Baba amepewa asilimia nyingi za malezi bora kwa mtoto kuliko mama. Baba ana asilimia 80, lakini mama ana asilimia 18. Kwa sababu mama yeye ana mambo mengi, ana udhaifu mwingi. Ule mzunguko tu wa mwezi anakuwa hayuko sawa, hata ile akili inabadilika, hasira ina, yani mwanamke ni wa kuongozwa. Ndio maana sheria ya Kiislamu mtoto huitwa yatima akikosa baba, sio akikosa mama. Na hata ukienda DNA ukimpima mtoto inatoka damu ya baba. Kwa hiyo mtoto haswa ni wa baba, na hata mtoto imani yake ipo kwa baba. Ndio maana ukiona ndege inanguruma, mtoto ataanza kusema ndege ya baba, asemi ya mama. Gari ikipita hivyo hivyo, gari ya baba si ya mama. Tuepuke kuachana achana, kwa sababu ukimlea mtoto bila ya baba, hata akifikia mzee wa miaka 100 baadaye, huyu mtoto anakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye kwa kukosa kulelewa na baba. Na leo tafiti iliyofanyika mkoa wa Dar es Salaam peke yake, kila siku ndoa 300 zinavunjika. Ndoa zinavunjika kila leo, na kuna hasara kubwa sana kuzaa na mwanaume zaidi ya mmoja. Make wewe utalazimika kuwa mama wa baba wawili, ambalo haliwezekani. Yule mtoto wa kwanza atahitaji service kwa babake, na hivi sasa una wengine wana baba mwingine. Lakini pia kulea watoto bila ya baba, hiyo ni changamoto nyingine. Isiwe kigezo hiyo ndoa imepatikana ukasema ah, bwana na tuachane, si wenyewe mama yetu aliachwa na baba na tumekuwa. Hapana, hapana kabisa. Kulea watoto bila ya baba ni changamoto, hasa watoto wa kike wanapenda mababa sana. Kila mwanaume anayepita anamkimbilia baba, wewe unamwambia wewe sio baba yako yule. Anakuuliza mimi babangu yuko wapi? Unamdanganya amesafiri, afu unakaa ndani unalia peke yake. Ni unyonge mkubwa sana, ni unyonge wa hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo watoto wanaathirika pale tunapoachana, na chanzo cha kuachana si kwamba ni waume wabaya au wanawake wabaya, ule msingi wa ndoa ni mbaya. Kwa hiyo leo, japokuwa kuolewa ni jambo la umuhimu sana, mchunguze yule mwenza wako kwa asilimia 100. Kama hajafikia asilimia 100, hata kama washatoa mahali, rudisha ile mahali. Afadhali kuvunja uchumba kama huo kuliko kulea changamoto baadaye ndani ya ndoa. Na wanawake wengi ndio zinawakosti ndoa. Na upande wa pili, kama alhamdulillah uko ndani ya ndoa, shukuru. Hakuna mwanaume mbaya, kwa sababu tafiti sio ya kidini, ya kidunia tu, wanasema population ya wanawake ni kubwa sana sasa hivi duniani, kiasi ambacho wanaume wachache. Ili wanawake wote waishe kuolewa, wanasema labda kila mwanaume aoe wake wanne, na hiyo ni muhali. Au mashehe wenyewe hawajatimiza wanne. Sasa kupitia hii inaonekana wazi kuna baadhi ya wanawake mpaka watakufa hawatozipata ndoa. Sasa huyu mume uliokuwa naye huyu unayemuita mume suruali, kuna wenzio wanasema watampata lini, na wengine sasa hivi wanaenda Bagamoyo kumroga mumeo amchukue. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ndoa stahamili, ukiona hupati mapenzi ya sawasawa, nyie mnajua kuvumilia mengi, basi vumilia kwa ajili ya watoto, yaani kuwa na rehma kwa ajili ya watoto. La mwisho, malezi ya watoto. Ukisema kumlea mtoto au malezi, maana ya malezi ni mapenzi. Yaani definition ya malezi, ukisikia nini maana ya malezi? Mapenzi, kwamba yule unayemlea unataka awe kama wewe au zaidi yako, na hakuna mzazi hasidi kwa mtoto wake. Kama wewe ni msomi unataka mtoto wako awe zaidi ya hivyo, si ndio hivyo? Ila sasa malezi kuna mazuri na kuna mabaya. Inawezekana nia yako unamlea vizuri, lakini kumbe unamharibu. Sasa umri wa malezi unaanza lini?
Mtoto kulelewa, malezi yanaanzia kuanzia miaka 0. Yaani ndo leo anazaliwa leo pale ndo yanaanza malezi. Miaka 0 mpaka miaka 4. Kipindi hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Wataalamu wanasema al-ummu madrasa, mwanamke ni chuo. Yaani ukimwandaa mwanamke umeandaa dunia, na nyie ndio mnavikumbatia hivyo vitoto. Sasa kuanza kumlea mwanao ili awe bora ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi muhimu sana kwa mtoto, kipindi cha utambulisho. Kuna vitu vinamtambulisha. Kwa hiyo mtoto kwa umri huu, sauti atakayoisikia au picha atakayoiona ndo atakuja kuishi baadaye. Ndo maana huko pale Amana, japo umezaa bado huna nguvu, itakiwa ujitahidi mwenyewe pale pale mtoto umwadhinie, aanze kusikia adhana, sauti ya adhana. Alafu huku kushoto unamkimia. Maana kuna baadhi ya hospitali nanyi mnajisahau, wanaweka kwaya. Amana hapo zamani ilikuwepo, unasikia kama sauti vya kuimba imba hivi. Kwa hiyo umeenda kujifungulia private, hakikisha sauti ya mwanzo mtoto wako asikie azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, mwadhinie. Hayo mtoto mpaka siku 3 4 ndo tumuite shehe adhini, ashasikia maneno mangapi ya kifedhuli? Hilo la kwanza. La pili, katika hichi kipindi cha utambulisho, hata tukiwa kwenye zile faragha zetu kati ya baba na mama, makosa makubwa jamanini. Mtoto kukaa pale afu akawa anatukodolea macho, haya makosa makubwa. Tena utamsikia mama anasema ndio hivyo bana, mambo ya naume ilikuwa na babake. Haya mtoto si mdogo huyu, hajui. Ni kweli haelewi, lakini si kwamba kweli hakamati chochote. Kuna athari mtoto kuwaona wazazi katika hali hiyo. Ili la kwanza. La pili, kuna baadhi ya watoto hata wakikua wamezubaa, unamkuta amefungua na baadhi ya matukio, baadhi ya picha sofa, inakuja fikra hata mama na baba ilikuwa hivi, huyu anaathirika kisaikolojia. Ndio maana baba mwenye adabu na mama mwenye adabu, baba mwenye adabu hawezi kukaa kifua nje mbele ya mabinti zake, watoto wake. Lakini unakuta baba na kiguo kifupi na kitambi hicho mbele ya watoto, ndo nini? Haya makosa makubwa sana. Na mama naye hivyo hivyo. Unamkuta mama akiwa kipindi cha kujinyonyesha ndo nguo hazimuwezi kabisa. Hapana. Nimetembelea baadhi ya familia za Kiarabu mpaka nikashangaa. Yaani mama yule akitaka kunyonyesha anajificha, yani kile kifua, yani mtoto wake anamuona kama mtu kando. Watoto wanalelewa katika mazingira ya sampuli kama hii. Lakini pia katika kumlea mtoto vizuri, nimalizie machache. Mtoto ili umlee vizuri, ukimzaa usiseme ni mali yako, usiseme kabisa huyu ni wangu. Mtoto si wako peke yako, mtoto wa dunia. Kwa sababu ukisema ni mali yako, kuna mambo mawili unaweza ukayafanya kwa mtoto. Unaweza ukamharibia maisha yake kwa kumdekeza sana, au ukamkomandi ukamtumia vibaya. Si wangu, kwa hiyo ukawa unapiga unavyotaka. Kuna baadhi ya kina mama ni wakali kweli kweli kwa watoto. Kule Ulaya kule, kitoto kikiwa kama hivi kinawekewa namba kama vile ukutani, kinaambia umeona hizi namba hizi, akikufinya huyu piga, tunakuja kumshughulikia. Na wazazi wengi kule Ulaya wamenyang'anywa watoto kwa sababu umesema hii ni mali yangu. Kwa hiyo saa nyingine unampiga huyu mtoto, leo nitakuonesha, na si kwa kujifunza, hasira zimekupanda, pengine umegombana na baba yake, mtoto mdogo anafinywa mashavu mpaka anatiwa kofi mpaka unamtia wehu. Niliona Kenya mtoto mmoja miguu yake mmoja mkubwa mdogo, huyu mtoto miguu iko hivi, mama alimpiga mpaka akamkandamiza hivi, mama mzazi, kwa sababu ni wangu, sipangiwi. Ndio maana kuna baadhi ya watoto akiwa nyumbani pale njela, future yake anawaza nje tu, siku nkiolewa mimi, siku anatamani atoke pale, make ni jela, hapati raha kwa wazazi wake. Ndio maana kapata kijinaume tu kivuta bange, amwambii kitu, nyumba hadi ni unamng'ang'ania mjinga kama yule, mimi nataka niolewe.
Wala hajampenda hivyo, ataka kuondoka hapo, atapata freedom angalau. Hata akiwa wa kiume, baba kazidisha ukali, akitoka akienda kufanya kazi sauzi, ndo kabisa akumbuki wazazi. Mnaanza kuhangaika kwa walimu, shahidi tuombee dua, mtoto wetu ashapigwa kitu, akumbuki hata wazee, alikuwa anaomba aondoke hapa nyumbani. Mlisema huyu, na ukisema ni wangu pia unamwekea mazingira ya mtaji, kuwa soma uje utusaidie. Huyu mtoto unamlea kiuchoyo. Sasa huyu akikua, itakuwa fikra yake ni kusaidia wazazi tu, pengine ni bilionea huyu mtoto. Sasa kama matumizi yake ya mwezi 500,000, mama yake 500,000, babake 500,000, pesa zingine zote anavundika tu mpaka anakufa, hawezi kusaidia Uislamu kwa sababu anasema mimi usione nahangaika hapa kwa ajili ya wazazi wangu tu, kwa hiyo kwa ajili ya umma na maskini hakuna tena. Hapana, unamwambia mtoto asaidie umma. Mtume ndo ametulea kwa fikra ile, wazazi watakuwa ananufaika kupitia yeye, hawezi kukosa kitu wazazi. Lakini pia ukisema ni wangu, unaweza ukamdekeza kupitiliza. E bwana, unamharibu mtoto, mwacheni, mwacheni wangu bwana, natafuta kwa ajili yake. Unamkuta huyu mtoto baadaye kwenye ndoa lazima aachike. Yaani unamkuta mtoto ana chumba chake nyumbani, vile anavyoelewa kimayai, hataki kuondoka pale nyumbani, hata kuolewa ugomvi. Kila mwanaume mimi simtaki, ataka pale nyumbani. Sasa akiolewa akienda kule, kukitokea jambo kidogo tu, mwili unaishi kwa mume lakini roho iko nyumbani. Kitu kidogo kashapiga simu, huku mimi nanyanyaswa, tumepika maharage hayana chumvi. Kitu kidogo tu, hao wanakuwa hawatulizani ndani ya ndoa. Lakini binti aliolelewa vizuri na mama, ya kule asemi mpaka nyinyi ndio mnagundua, we kumbe unapigwa hivi shoga, hata usemi jamani. Hamna mama, we unaficha wewe. Huyu kalelewa sawa sawa. Kwa sababu kila dogo linalotokea kwa ndoa akituambia si tutaumia. Kwa hiyo mwisho tuambia basi bwana, rudi huko uliko. Kwa hiyo mtoto ili alelewe vizuri, mabana kina bibi, lazima malezi ya wawili. Malezi ya wawili. Na la mwisho sasa, la mwisho tulivyotoka miaka 0 mpaka miaka 4. Lakini pia hapo hapo tujifunze kuna malezi ya mtoto wa kiume mbali na malezi ya mtoto wa kike mbali. Lakini kutoka miaka 4 mpaka 15, haya maisha haya mtoto wako mlee mwenyewe, usimpeleke kwa dada yako, usimpeleke sijui kwa shangazi yake, hapana. Maana tuna ile we utaenda kuishi kwa bibi. Hii miaka 4 mpaka 15, maisha mtoto atakaopitia hapa kati ndio tafsiri ya maisha ya utu uzima baadaye. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Kuna baadhi ya mabinti wa kufanya kazi, unamkuta wanatesa vile vitoto, wanavipiga, wanavimwaga chini, mpaka unasema huyu ana roho gani huyu binti huyu? Mnayaona kwenye mitandao. Unakuta yeye mwenyewe kipindi hiki cha miaka 4 mpaka 15 alipitishwa maisha ya kinyama ya kiroho mbaya na shangazi, kateswa, naye kakuwa na roho ile ile. Kuna vitoto vingine vijinga vijinga vimekuwa vitu vizima, tena wamekuwa na sifa ya maustadhi wa madrasa, alafu wananajisi watoto, wanafanyia uchafu watoto. Wewe unasema ustadhi tumempelekea mtoto akasomeshe, kumbe naye alivyokuwa kwenye umri wa miaka 4 mpaka 15 alifanyiwa ufedhuli ule, ile tabia amekuwa nayo. Sasa watoto hawa kipindi hichi tuwalee wenyewe. Sababu watoto wanaumizwa, saa nyingine wanashindwa kujielezea. Kwa hiyo ukiwa naye karibu sana hivi, huyu mtoto akiwa hayuko sawa utagundua kitu hapa. Kwa hiyo narudia tena kusema, ili mambo yaende sawa, tujitahidi alokuwepo ndani ya ndoa ya Rabi nafsi mpaka ifike mwisho ndoa hii. Isivunjike shauri ya watoto wetu hawa. Isivunjike shauri ya watoto. Na wale ambao hatujaingia ndani ya ndoa, tuwe na umakini. Usiolewe na mtu tu unamfahamu, lazima uwe unamjua undani kabisa. Isiwe tu umemwona huko basi anazungumza kwa mitandao ukasema hakuna mtu kama yule. Ili mtu umjue hasa hapa mjini, jua ndugu zake. Hapa kuna kufake life. Mtu anakuja na uchumba feki, anakuja na baba mkwe wa uongo. Mshenga hana mambo. Mshenga atakavyokupambia mshenga, yeye ataka hela yake tu. Wallahi huyu ana swali, haki ya Mungu. Siku limebumburuka sie. Yaani anajitoa mzima mzima. Mimi nilimuunganisha tu, tuko na swali tu msikitini hapa. Wewe si ulisema ndugu yako? Angalia mshenga mmoja alichokifanya Morogoro kwa mama yetu. Mama ana majuba yake mazuri, akaletewa mume mshenga huyo, mbabu, mtu mzima. Huyu anaswali, ameenda Maka, sijui kaenda Umra, kampamba, ghayatul wasf.
Maskini mama yetu wa Kianswari na mijuba yake kafunga ndoa na yule mtu, kamuona na ndevu na nini. Hey. Basi kila siku zinavyokwenda yule mama anapata madonda kwenye nafsi yake. Ai nini, usiku anapata joto, hem, ngoja niende hospitalini. Alivyoenda hospitalini kupima, mwathirika wa ukimwi. Sasa yule mama alikuwa akilia na jamii, asema haya ni madhila tunaopitia wanawake. Mimi nimejitunza siku zote, nikaingia ndani ya ndoa nikajua nakuja kufurahia, kupata utulivu, nimekuja kutumia dozi. Sasa kinachoniuma mimi, nikienda dirisha la wagonjwa wa ukimwi kwenda kuchukua dawa za kuongeza maisha na mijuba yangu, naona aibu. Na ni aibu kweli. Na ni aibu kweli. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie inshallah. Na watoto wadogo wadogo pia vile vile tuwaase wawasikilize mama zao. Watoto wa siku hizi hawasikilizi kabisa. Wakiamua lao wameamua. Kwa hiyo pia dua zenu zinahitajika sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.